Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu. Kama ni mgeni au mwenyeji, usisahau kucomment, kulike, kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kujionea video zetu zaidi. Leo tutaongelea biashara ya mtandao. Jambo moja muhimu ambalo ukiliweza kuuza mtandaoni kwako haitokuwa shida. Kuuza mtandaoni sio jambo linalotokea kwa bahati nasibu. Ni swala ambalo linahitaji mikakati madhubuti itakayokuwezesha kuuza bidhaa zako. Mikakati hii inaweza kuwa mikakati ya kujenga ujuzi, kujitangaza. Sasa basi, moja ya jambo muhimu sana litakalo kuwezesha kuuza bidhaa zako kirahisi. Pia jambo ambalo unatakiwa kulitengea muda mwingi sana kujifunza, kwa sababu ni jambo ambalo limebeba 40% ya mauzo yako. Jambo hili sio lingine bali ni uwezo wa kujenga kuaminika kwa wateja wako. Katika zama hizi, uaminifu kwenye biashara umekuwa ni bidhaa adimu sana. Wafanyabiashara wengi wamekuwa sio wa kweli katika biashara zao. Wengi wanachojali ni mkono uende kinywani kama wahenga wasemavyo. Iwe ni kwa kumuuzia mteja bidhaa feki au ambayo haifanyi kazi, atajua yeye, kikubwa pesa iingie mfukoni. Jambo hili limepelekea wateja wengi kupoteza kabisa imani na wafanyabiashara wengi, hasa hasa wafanyabiashara wa mtandaoni, na hivyo kupelekea soko la mtandaoni kuendelea kuwa gumu kwa sababu ya udanganyifu mwingi wa bidhaa wa baadhi ya wafanyabiashara. Hivyo ninacho kushauri wewe kama mfanyabiashara, kwanza kabisa ni kuhakikisha unakuwa mwaminifu katika biashara yako. Pia jitahidi sana kujifunza mbinu mbalimbali unazoweza kutumia kujenga uaminifu wa wateja wako, itakusaidia sana kusogeza mbele mauzo yako. Usisahau kulike, comment, kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele.